Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na ahli zake na wale ambao watakaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama, na bila kusahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ndio ufaulu mkubwa kwako wewe na mimi na wengine. Hakika wamefaulu, wamepata kufuzu wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Bila kuchelewesha wakati, sisi sote twafahamu katika hizi siku chache zilizopita katika mji wetu wa Dar es Salaam, katika baadhi ya ndugu zetu, jamaa zetu, Allah aliwapa mtihani. Allah aliwapa mtihani hao ndugu zetu. Katika mtihani huu, baadhi yao ndugu zao waliiacha hii dunia, na baadhi yao ndugu zao walipata majeraha, na baadhi yao mpaka sasa ndugu zao haijulikani kwamba watakuwa hai mpaka sasa. Na yote haya anajua Allah tabaraka wa taala. Na mimi nataka kuwapa nasaha katika kukumbushana jambo la subra, katika kukumbushana katika hii mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anatupa. Tufahamu kuwa mitihani ambayo Allah anatupa, kuna baadhi yao wanasema kwamba Allah anatupa mitihani, anatupa mabalaa, misiba. Hivi Allah kweli anatupenda? Allah anatupenda, maana anatupa mitihani hii mbalimbali. Na wala siongei hivi kwa sababu mimi sijawahi kutoa mitihani au ndugu zetu wa karibu hawajapata na mitihani, bali kama sijapata mimi basi nimepata ndugu yangu, watu wangu wa karibu. Akipata ndugu yangu mitihani ni katika kadari ambazo Allah amezipanga kupatwa ndugu yangu na mitihani, basi mitihani yake yeye ni mitihani yangu mimi, msiba wake yeye ni msiba wangu mimi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin. Tutawajaribuni nyinyi katika kila kitu, katika mtihani unaotokana na hofu na njaa na kupungua mali na watu, Na matunda. Lakini Allah tabaraka wa taala mwisho kabisa asema, wabashiri sabirin, wabashirie ewe Muhammad wale ambao wanaopatwa na misiba, mitihani, mabalaa, matatizo, wabashirie subra ya kusubiri kwamba hiyo mitihani inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna mengine yanayotoka katika mabalaa, matatizo, mitihani, ila inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anatupenda, anatupa mitihani hii, na dalili kuwa Allah anatupenda katika maneno ambayo amezungumza Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake, na tujue kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumzi kwa matamanio yake tu, kwamba ametaka kuzungumza amezungumza, na huu ni uthibitisho wa Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, azungumzi Muhammad kwa matamanio yake, bali huu ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anazungumza si kwa matamanio yake, bali ni uhai kutoka kwa Allah, ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Azungumzi kwa matamanio yake. Hem, tutazame Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anayoyasema kuwa Allah anatupenda sisi katika kutupa hii mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anasema, inna min a'zamu aljazai ma a'zamu albalai, hakika moja katika malipo makubwa ambayo analipwa mja ni kule mja kupewa mitihani, mabalaa, matatizo, misiba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'zamu aljazai ma a'zamu albalai, hakika ya misiba, hakika ya malipo makubwa ambayo analipwa mja ni kule kupewa matatizo, mabalaa, misiba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, hakika ya Allah tabaraka wa taala akiwapenda watu huwa anawapa mitihani. Hii ni dalili kubwa ambayo unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya ni mapenzi ya Allah kutupa sisi mitihani. Hakika Allah akiwapenda watu huwa anawapa mitihani. Tufahamu kuwa mitihani hii inatoka kwa Allah tabaraka wa taala na wala si sehemu nyingine ambayo inatoka. Kwa hiyo wale ambao wamepatwa na matatizo, misiba, mabalaa, basi kuweni wenye subra. Hakika Allah tabaraka wa taala anawalipa wale ambao wenye kusubiri malipo makubwa siku ya Kiyama, malipo ambayo hayana hesabu. Hakika subra, tunatakiwa tuwe na subra katika yale mabalaa, mitihani, matatizo ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa, tuwe wenye subra. Hakika tukiwa sisi ni wenye kuchukia matatizo haya, tukawa ni wenye kunung'unika kwamba mbona mimi ni mwenye kupewa mimi tu mitihani hii. Na wapo baadhi ya watu ambao Allah akiwapa mitihani huwa ni wenye kuleta maneno ya kufuru kwamba ni mimi tu huyo Mungu ananiona kwamba ninapewa mitihani hii ni mimi. Katika hii hadithi ambayo haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza, katika maneno ambayo yanaendelea mbele kwamba yule mwenye kuridhia mitihani, matatizo, mabalaa, misiba ambayo Allah tabaraka wa taala anampa mtu huyo, basi Allah mtu huyo anamridhia kwa kule yeye mtu huyo kukubali kwamba mitihani inatoka kwa Allah, mtu huyo akawa ni mwenye subra katika moyo wake, basi Allah anamridhia mtu huyo. Ama yule ambaye atakayechukia kwamba mitihani hii mimi napewa mimi tu, wengine hawapewi, basi Allah mtu huyo anamchukia, anamkasirikia. Tufahamu kuwa mitihani inatoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Nisipopewa mtihani mimi, basi fahamu mtihani atapata ndugu yangu, jamaa yangu wa karibu, na mtihani wa ndugu yangu ni mtihani wa kwangu, mtihani wa ndugu yangu ni mtihani wa kwangu. Kwa hiyo mitihani yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuwe wenye subra katika mioyo yetu pale ambapo twapata mitihani, tuwe wenye subra. Al-Allama Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allahu taala asema, mwanazuoni wetu huyu wa zama hizi Sheikh Saleh Al-Fauzan asema, as-sabru ra'su dini, as-sabru ra'su dini, subra ndio kichwa cha dini. Ad-din bila sabr kajismin bila ra's, na dini bila subra ni kama mwili usiokuwa na kichwa. Ad-din bila sabr kajismin bila ra's, dini bila subra ni kama mwili, ni kama kiwiliwili ambacho hakina kichwa. Kwa hiyo tufanye ya kufanya katika hii dunia. Jua kila mmoja wetu atapatwa na mtihani. Sisi sote tunapatwa na mitihani. Allah hajatuacha tu bure bure akatuumba, bali Allah atatupa mitihani ya kila aina, katika mitihani ya kheri, ya shari. Allah mwenyewe anasema katika Qur'ani, tutajaribuni nyinyi katika mitihani ya shari na ya kheri, kisha kwetu sisi mtakuwa wenye kurejea, kwetu sisi mtarejea. Tutajaribuni katika mitihani ya kheri na ya shari, kisha kwetu sisi mtarejea. Kwa hiyo wewe uko hai, mimi niko hai na wengine wako hai, basi jua mitihani itatufika tu, ikiwa si kwetu sisi bali kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu wa karibu, mitihani itawapata, mitihani itatupata sisi sote, hali ya kuwa sisi tuko hai. Na mitihani ikiwa sisi haitotupata, basi sisi tutakuwa hatupo tena katika ulimwengu huu, hapo mitihani itakuwa haipo tena. Ikiwa wewe na mimi na wengine tuko hai, basi ujue mitihani iwe ni ya kheri na ya shari, basi itatupata tu katika hali yoyote. Au mitume wenyewe, manabii wenyewe walipewa mitihani na Allah tabaraka wa taala. Vipi mimi na wewe tusipewe mitihani? Na hali ya kuwa wao wana cheo kikubwa kwa Allah tabaraka wa taala, lakini Allah hakuangalia hao ni mitume wangu, ni manabii wangu, bali Allah tabaraka wa taala aliwapa mitihani, misiba na mabalaa. Kwa hiyo tuwe wenye subra katika ile mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa. Hakika mitihani hii inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah awafanyie wepesi wale ambao katika janga hili ambalo limetokea Kariakoo. Allah awape subra wale ambao wameondokewa na ndugu zao, wale ambao ndugu zao wamepata majeraha, na Allah awape wepesi wale ambao mpaka sasa hivi ndugu zao hawajapatikana. Allah awafanyie wepesi katika hili. Hakika mitihani yote inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hakika Allah anatupenda katika kutupa mitihani hii. Sina mengine ya kuongeza, lakini ninawahusia kufanya subra katika hii mitihani ambayo Allah anayotupa. Hakika subra ndio jambo la muhimu ambalo linatakikana kila mmoja wetu kuwa nalo katika moyo wake. Kwa haya machache, Allah awafanyie wepesi katika nyasaa zenu na nyakati zenu. Tunamwomba Allah atujalie tuwe ni wenye kufanya subra katika mioyo yetu pale ambapo tunapatwa na misiba na mabalaa, pale ambapo Allah anapotujaribu, basi tuwe wenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Walihadha alaqali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.